Unaona tendo la ndoa ni tabu, ni mwiko, Na ndio maana vitu vyote vinavyohusu vilivyo close, vilivyo karibu na mambo ya tendo la ndoa ni siri na ni tabu.
Mwiko kuzungumza kuhusu.
Ndio maana sehemu za siri, nani alikwambia za siri? Yaani za siri wakati unazijua na unatembea kila mtu anajua. Unaona, ni kwa sababu ni tabu.
Na hapo dokta, kwenye kuzungumza, manake sio tu kuzungumza kwenye setup kwa mfano ya ambao kuna watu wengi, kuzungumza hata kwenye mazingira ya wewe na partner wako.
Hata wawili, yani culture yetu ni tabu. Yaani ni mwiko kuzungumza. Yani mambo yote yanahusiana na mambo ya tendo la ndoa na mambo ya sehemu nyeti nyeti ni tabu. Unaona, angalia Kiafrika, ukimkuta mtu anaenda chooni hakusalimii, yani ni kama anajificha hivi wakati anaenda kujisaidia, kitu ambacho ni cha kawaida. Unaona, ni kama hivi vitu kwetu ni dhambi. Kwa hiyo culture, utamaduni umefanya tuone kwamba tendo la ndoa ni kitu ambacho hakizungumzi. Ndio maana ukizungumza neno lolote kwenye public inakuwa hata ukitaja tu ndio maana yamevikwa plated.
Kuna watu wamesema hapa asubuhi yote ile.
Yamevikwa, yani ni utamaduni. Lakini la pili, imani.
Lakini dokta, ni hatari sana kutozungumza.
Sasa kutozungumza kunaleta ignorance, kunaleta kutokujua.
Kwa sababu hayo mahusiano kiini kile ni kiini kikubwa sana.
Yaani ngoja nikwambie, kisheria ndoa ikikosa mtoto bado ni ndoa. Ila ikikosa hilo tendo la ndoa inakuwa nullified, sio ndoa kisheria, na ni ulimwengu.
Okay.
Na ndio maana ndoa ikionekana haina conjugation, haina mwingiliano wa tendo la ndoa, hiyo sio ndoa. Lakini mkikosa mtoto, hiyo bado ni ndoa.
Kwenye tunaziita conjugal rights.
Kwa ni Conjugal rights ni kitu muhimu sana ambacho watu hawakiongelei kwa sababu ya utamaduni na kwa sababu ya imani. Imani kivipi? Watu wengi wanaamini kwamba ukiongea hiyo mambo bwana ni dhambi. Ndio maana unakuta mtu anaweza akafundisha, akahubiri, ni shehe, ni mchungaji, lakini eneo hilo haendi.
Hafiki.
Haendi kwa sababu ya imani, lakini pia anaenda, unaweza kukuta naye pia ameshapigwa za uso kwenye hilo eneo, hajui baadhi ya mambo mengi, kwa hatuzungumzi. Sasa hiyo kitu inatufanya tuna hata tukiingia, hata tumeshaoana ambako sasa tunalifanya tukiwa limited na culture, utamaduni na imani. Kwa hiyo utakuta tunafanya tumezima taa kama mnatambika vile. Unaona? Kwa sababu kuonana hairuhusi, unafanya muongei. Mwenzako akiwa mnaguna tu, uongee. Kwa nini? Haitaki uongee. Wengine wanaamini ukiongea vitu gani vitatokea, ukiongea mtoto atazaliwa vibaya. Yaani kila mtu ana imani zake, lakini si kweli.
Maanake pia unaweza ukafanyia vitu usivyovipenda lakini huwezi kusema.
Dokta, binafsi sijaoa, sio? Lakini nikisikiliza mazungumzo kwa mfano ya watu wengi waliooa, kuna line maarufu wanaitumia. Wanasema, mkishakaa miaka miaka huko kuanzia 5, 6, sijui 10 mingapi, sio tena, yani anakuwa mazoea. Wengine huwa wanatumia sentensi mnaishi kama dada na kaka. Kwenye mazingira kama hayo, how do you create excitement? Unatengenezaje excitement ya sex? Mnisaidie ili siku nikidumbukia huko kwenye taasisi, nisipate tabu.
Penzi. Penzi. Najua unaogopa kwa sababu ya wakushaurio.
Sasa kama mshauri wangu ni Masudi, unategemea nini?
Sasa mahusiano na ndoa ni kama bustani. Hakuna mwenye akili anaenda kupanda alafu akaiacha. Alafu akasema kwamba unafahamu bustani bana, ukishapanda tu unaiacha. Utakuta hivi vitu vingine, hata magimbi yanayowekwaga kwenye maji unaenda kuyaangalia.
Kuna kupalilia, kumwagilizia.
Kuna kupalilia, kuna kung'olea majani, kuna kumwagia majani, ni maji na vitu kama hivyo.
Na bado jua likiwa kali unaweza ukaharibiwa.
Unaenda, definitely. That's how mahusiano yapo. Sasa wengi wetu kwenye mahusiano na ndoa tunachoka na kukata tamaa na hiyo kuzoeana, kwa sababu tunafikiri kwamba mimi nilichokuwa natafuta si mke, mke sishampata, ndoano nilikuwa nayo wakati natafuta samaki, samaki naye, sasa ndoano ya nini? But that is not how it's supposed to be.
Maanake sina haja ya kufanya tena kampeni, nimeshapata hii ubunge nishaupata.
Na sijali wananchi wala walionifanyia kampeni. Sasa mahusiano ni kama, ndio maana nataka rekindling, wanatumia neno la Kiingereza inaitwa rekindling, yani kama mshumaa unaisha unauwasha mwingine, unaisha unatoatoa yale manani yanayodondoka yale mautomvu yake yale. That's how mahusiano yapo.
Na inawezekana kabisa kudumu na mke wako na mume wako muda mrefu. Juzi kushinda, no, jana nimepost picha ya babangu na mamangu kwenye Instagram yangu. Nikasema hawa watu bana ni kwenda Kivule kuwasalimia Jumapili.
Washikaji wenyewe bana.
Yaani wako pamoja kwenye banda la kuku, wako pamoja, wanajog saa 12 pamoja, unaona 7 6 huko eh. Wanajog pamoja, wanafanya mazoezi, yani wako chachu, wako pamoja, na that's what tumeona. Kwa nini? Kwa sababu they check each other most of the time na wako sensitive na hiyo mambo. Kwa hiyo inawezekana kabisa, lakini ukizembea na kuto kuelewa haya mambo tunayozungumza na ukaleni, yatachoka. Lazima uchoke, na ukishachoka uchoki wewe mwenyewe, mnachokana. Yaani uzuri wa hii principle ya mahusiano iko hivyo, ukichoka uchoki mwenyewe, mnachokana. Mkichokana unaanza kuona kwamba nje kutamu kuliko kuliko ndani.
Kuliko ndani.
Ikija kesi hapo, haiji kesi kwamba tumechokana, kuja kesi kwamba una wanawake, inakuja kesi una wanaume. Lakini imeanzia wapi? Kwa hatutaki kuangalia imeanzia wapi, au wanaume wamekujaje na hao wanawake wamekujaje. Ni kwa sababu tulichokana, kwa sababu hatukuwa tuko tayari na kati ya watu wavivu kuamsha, kurekindle, kuchochea ni wanaume.
Ni wanaume.
Yaani sasa hivi nakutana na vitu ambavyo huko nyuma ilikuwa changamoto. Unafahamu huko nyuma ilikuwa mpaka mtu anaoa au kuolewa anawajua wazazi wa mwanamke wake, yule mwanamke anawajua wazazi wa huyu mwanaume, ameshawaona, ameshawahi kuwatembelea, unaona, kabla hata ya mambo ya engagement na nini wanamfahamu.
Mwanaume.
Sasa hivi kesi ninazokutana nazo nyingi, binti anakwambia wazazi wake nimewaona ukumbini for the first time.
Hiyo, na tena hiyo too much hiyo. Kawaonea ukumbini?
Nimewaona ukumbini for the first time. Mwanaume anakwambia nilivyokuwa naona mambo yote ya shughuli shughuli ilikuwa na ndugu zake tu wachache hapa da, ila wazazi wake na ndugu zake wengine nimewaona baada ya ndoa ndio tulienda kwao. Kwa hiyo unaona kabisa kuna hivyo vitu ambao unasema waliozetu walikuwa navyo kule nyuma ambavyo inaweza kuonekana vya kishamba, lakini very very crucial, very important.
Ndivyo vilivyowasaidia.
Ni misingi mizuri sana.
Dokta,
Kwa sababu ile kwenye kujua kule kule kwa inasaidia kujua kule, kwa sababu ndio vitu nafundisha mara nyingi, ametoka familia gani, wakoje kwao, ndio baadhi ya vitu vitakusaidia kujua huyu mtu unaenda kumuoa yukoje. Sasa wewe hujui hiyo mambo, unakuja kuwa naye, unakuja kugundua ana mabifu na wazazi wake, haongei na babake, haongei na mamake. Mwisho wa siku hivyo ndivyo anaenda kuja kuwa kwa watoto wako.
Kwenye msingi wa sex kuna nimesikia watu kadhaa wakisema kwamba kizazi hiki cha sasa hivi kwa sababu ya kukua kwa teknolojia na ile interaction, sio manake ni kama tunaona vitu vingi when it comes to sex, si ndio hivyo? Ni kizazi ambacho kinaona vitu vingi when it comes to sex.
Uelewa umeongezeka.
Sasa sijui kama uelewa umeongezeka, nitumie neno hilo, ama matarajio yameongezeka, yaani kwamba what you see is what you want to practice. Inawezekana hiyo ikawa inatengeneza msingi wa kuonekana kama kuna watu hawaridhiki kwenye hilo tendo kwa sababu hiyo matarajio yamepanda juu sana.
Inawezekana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unafahamu mojawapo ya kitu kinachobadilisha tabia ni information au taarifa. Sasa taarifa unazozipata kuna mambo mawili, zinaweza zikawa sahihi au zisiwe sahihi, zinaweza zikawa za kutosha au sio za kutosha. Kuna correct information na kuna enough au sufficient information, ni vitu viwili tofauti. Sasa wengine tuna taarifa sahihi lakini hazitoshi kuhusu sex, kuhusu tendo la ndoa, yani sio enough. Ndio ile kusema mtu ni kweli anajua eneo fulani liko kwenye mwili wa mke wake, lakini sio hilo, ni eneo moja, kuna vingine. Kwa hiyo ana taarifa sahihi lakini hazitoshi.
Hazitoshi.
Wengine ana taarifa sio sahihi, sio sahihi kwamba mwanamke akikunyima hataki tu, hataki. Anashindwa, huyu ni mtu wa hisia. Kuna mwingine anaweza kuwa anataka lakini stress, ana stress, ana kitu ambacho kinamsumbua akili yake. Kwa hiyo huyu ana wrong information, ana wrong information.
Sasa ulipokuwa unazungumzia matarajio yamekuwa ni kwa kundi lipi?
Wote.
Wote.
Kwa sababu lakini naona kama kwenye sasa unapozungumzia issue ya sex, hata dokta ametuambia hapa kwamba kwa mwanaume ni rahisi.
Lakini
Yaani mwanaume hana
Ana preparations nyingi, maandalizi mengi.
mwanaume ana lile tatizo moja tu lile la uhanithi wa muda.
Lakini sasa hata kwa mwanaume KP, wewe umeona sasa hivi hata ukiangalia kwenye mitandao hii Unaona hiyo madawa kibao ya kuongeza nguvu na nini na nini na nini.
Ambayo ndo matokeo, maanake ni matokeo ya kukosekana kwa nguvu.
Sasa ni kukosekana kwa nguvu au kuongezeka kwa matarajio.
Na taarifa pia zimeongezeka. Na taarifa.
Kwamba wewe umeona, kwa mfano umetazama jambo kwenye mtandao, unaona kuna mtu anaenda lisali zima na wewe unataka kwenda lisali zima, ndio na watu wanaofanya biashara wanapita pale.
Ndio hiyo sasa taarifa za kudanganyana.
Hivi si za kweli, eh?
Nani alikuambia kwamba sex ni marathon? Kwamba ushindi medali inakuja kutokana na muda.
Saa nzima.
Nani alikwambia? Hakuna hicho kitu.
Alafu hao jamaa, unajua nikwambie kitu dokta, hao ndio wanatuharibia.
Hakuna hicho kitu. Hakuna hicho kitu. Na unaambiwa hivi, watu wote wanaouza vitu vya ku-enlarge penis wanataka ku-enlarge mifuko yao. Hawana nia ya ku-enlarge penis yako. Yaani wanaotaka kuiongeza ukubwa ni akaunti zao, sio maumbile yako.
Sio maumbile yako.
Kwa sababu hakuna, nimeshakwambia ile issue ya inches, eh? Lakini unakuta mtu mwingine ana inchi zake tatu anataka kwenda kula kitu cha kumuongeza. Sasa hiyo ni wrong information.
So far mambo ambayo nimejifunza hapa ni kwamba kwanza, maadamu una nchi mbili kwenda juu, uko vizuri, unafaa kugombea ubunge.
Unagombea ubunge, unafaa.
Na tumesema nchi mbili kwa msiojua, ambao sio mafundi, lakini mimi fundi.
Angalia pingili za vidole vyako.
Pingili zako za kidole chako, mimi nakiita kidole cha shahada. Hizi pingili mbili hizi ni wastani wa nchi mbili. Yes, ni wastani wa nchi mbili hizi. Kwa hiyo maanake yani hapo ukiwa ndoani ile hea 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 hapo ina maana inatosha. Kwa hiyo kwanza usije ukaumia kwa maumbile yako madogo, usije ukaanza kutafuta madawa, ndio daktari anatuambia hapa, kutafuta ukatake ukaende makubwa. Lakini cha pili, daktari pia anatuambia ile sio marathon, kwa sababu unaona kabisa matangazo ya dakika moja chali, anasema dakika 800 nani?
Lakini sasa dokta, unajua confusion ambapo inatokea hicho kitu, ukiwa Dr. Chris unamwambia Masudi Kipanya, mwanaume mwenzako, kwamba labda sio lazima, hata ukiwa hivi unaweza ikawa iko sawa, inaweza kuwa ikaonekana iko okay. Pale inapotokea upande wa pili kwa yule ambaye anakwenda kuhudumiwa, umeshanifahamu eh? Kwa maana ya jinsia tofauti, uone kwamba hiyo information inakuwa na kila sababu ya kumfanya mtu aamini kwamba bwana, kama nina pingili zangu mbili au tatu, umenielewa, au kama naenda dakika 15 20, haitoshi, kwa sababu hiyo information imetoka kwa mtu wa jinsia ya pili.
Ngoja nikwambie kitu ambacho watu wengi hawajui kwenye tendo la ndoa. Kwa asili wanaume wote ni shortcomers. Wanafika kileleni mapema.
Kwa asili.
Kwa asili wote. Wote. Sasa ile
I think nadhani najua sababu.
Kule kufika mapema, kule kufika mapema kwa wanaume wale ambao tunasema wana shida, maana yake wao wanafika mapema kuliko ile mapema.
Endelea. Okay.
Yani kama mapema tunasema wanaume wote kukaa 5 minutes akiwa kwenye upthrust ile anaendelea kufanya ni ngumu kuendelea kusustain huko hapo. Lakini sasa wale ambao wanafika wanasema wana early ejaculation, wenyewe wanaenda less than hizo tano, labda dakika 2 au kabla hata dakika.
Kwani doctor,
Standard ni ngapi, doctor?
Hakuna standard. Hakuna standard. Hakuna standard.
Sasa doctor, Doctor, pasipokuwa na standard, Utasemaje huyu ana underperform au ana nani?
Mimi nakupa basics kwanza. Ngoja nikwambie. Ndio hapo nakwambiaje?
No, ana overperform.
Kwa asili wanaume wote wanafika mapema walivyoumbwa. Yaani hawezi kukaa muda mrefu.
Ndio.
Lakini wanawake wanaenda zaidi ya wanaume. Unafahamu tunaishi maisha ya mjini sasa hivi. Wazee wengi sio wale waliokuzwa huko mavijijini wanaelewa mambo ya mahusiano na ndoa. Wazee wengi ni wale wazee wa mjini sasa hivi. Kama mtu anataka kuzeeka, tunaishi kwenye maisha ambayo sasa Kipanya ni very possible mtoto wa kike au mtoto wa kiume anajua mchepuko wa babake. Unaona, na baba akizingua anambia nitamwambia mama. Unaona? Kwa hiyo mnaheshimiana kwa sababu kila mtu ana siri za mwenzake. Unaona? Ndio maisha tunayoishi sasa hivi. Yaani tunaishi maisha ambayo unaweza kuwa na mama mkwe, anajua kabisa mtoto wake wa kike ana bwana, ana mtu mtaani na hakwambii wewe. Wewe ukienda kabisa mama mkwe, shikamoo, safi, mnaendeleaje? Lakini anajua mke wako ana mtu. Mimi nakutana na hizo kesi nyingi tu na hakwambii. Na wengine kahusika kumtafutia. Ndio tunaishi huko. Huwezi kutegemea hao wakawa na value na ethics zile ambazo walikuwepo nazo kule nyuma. Kwa hiyo uelewa ni msingi pia.
Ile hali ya mwanaume kukosa nguvu, yani anakwenda alafu anashangaa Umeelewa?
Ya muda mfupi, sio kwamba una shida hiyo ya muda mrefu, Lakini ile moment kwa wakati ule yakakukuta.
Sio una shida hii inatokea. Sasa dokta ndo anasema kwamba kuna mwanamke anaweza akalisema neno, yaani katika maisha yenu yale kila siku akawa anayadondosha maneno ambayo inaweza, yani zile risasi nyingine kwa sio ya mguu, inakuwa ya kichwani kabisa, Bila yeye kujua.
Kichwani, bila yeye kujua. Na mengine anaona ni madogo. Kwa mfano nagging. Nagging ni maneno ya lawama.